Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Awali ya yote umekwisha kusikia sauti za watangazaji watatu, sauti za kike mbili na sauti ya kiume moja. Mimi unayenisikia naitwa Ena Mbugi.
Mimi pia naitwa Lucia Msindamika.
Mi naitwa Danford Mdote.
Naam, na timu ya watu watatu inakuwa inakikamilisha kipindi hiki cha Safari ya Mbinguni, lakini wakati huo tukiwa na mpako wa mafuta wa Mungu Mtume GK Mwansasu ambaye tunaweza kusema yeye ni mbeba maono kutoka katika madhabahu ya Homina, lakini katika kipindi hiki tunaweza kusema yeye ndiye mwenye ujumbe.
Naam. Mhm.
Sisi ni tunatengeneza njia tu, tunakwetua, alafu yeye anapita na ujumbe ambao Mungu ameukusudia.
Mm.
Basi kwa sababu yuko hapa, hatuna sababu ya kuzungumza yaliyo mengi, tumpe kijiti hiki Mtume Hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki. Mpango wa kusema wachawi wamekata moto umeishia leo.
Oh, amina, tunaupokea sisi, tumekuwa kwanza kuupokea.
Amina. Mm.
Sawa.
Amina
Amina.
Ndiyo.
Mtume, wamekata moto.
Kwa wala usiseme eti wamekata moto, achana nayo.
Mm. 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 Mm.
Achana
Nayo
Achana naye
inaonekana kama bado ni waoga.
Mm.
Hapana, sisi tunatawala na kufanyaje?
Bado na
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 kumiliki.
kumiliki.
kumiliki. Mbingu zinajua, zinatambua, kuzimu wanajua.
Zinatambua. Amen. Amina.
Mm.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo Mungu ametuhakikishia namna gani tunatawala na kumiliki.
Na kumiliki.
Kumiliki.
Kwa kuanzia leo tusisalimiane hivyo, unasikia?
Mm.
Tunatawala na
Na kumiliki.
Na kumiliki imekwisha.
kumiliki, full stop.
Dani, ulikuwa umeotea ndugu yangu. Unaelewa kabisa. Tumekutana hapa nikasalimia wapendwa sana. Dani akasema tu mkombozi anakuja tunatawala na kumiliki. Sasa Lucy akamalizia, nikamuuliza Dani, vipi wewe? Hawajakata moto huko? Asa wameshakata moto, lakini yeye akawa ameishia hapo.
Ya nini? Nadhani hata wasikilizaji, wafuatiliaji wa Starter Gospel Radio,
Naam, amina. Amen.
Amina.
wanaomina waabudu halisi, kwa sasa tunaanza na tunaishia kwa njia hiyo.
Amen.
Amina. Amina.
Mkombozi amekuja, tunatawala
Tunatawala na kumiliki.
Na kumiliki.
na kumiliki. Mbingu zilishaidhinisha kila kitu, uzuri na wao wanajua.
Amen.
Amina.
Amina.
Tusubiri tu ile mpya.
Mm, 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 mm.
Ipo hiyo mpya.
Amina.
Nasikia tetesi nyingi nyingi.
Lambalamba mpya hiyo. Hiyo inaitwa lambalamba mpya.
Lamba lamba mpya. Nyumba kwa nyumba.
Lambalamba, nyumba kwa nyumba hiyo.
Hatari.
Nyumba kwa nyumba.
Amina.
Kwa hiyo tunapokuwa tunasalimiana kwa sasa tutakuwa tunaishia hivyo. Hatuwezi kuwa tunasema eti wachawi wamekata moto.
Kata moto. Alafu wanatunyemelea
Yalishapita.
Mhm.
wanatuonyesha.
Ya, si tushamaliza hayo. Kazi ilishafanyaje?
Isha
Ilishaisha.
Ilishaisha. Kwa tunatawala
Amina. Na
na kumiliki.
na kumiliki.
kumiliki. Amina.
Tukiendelea kusema tunatawala na kumiliki, afu tunaanza wachawi wamekata moto, wachawi wamekata moto, inafikia
Mm.
Mm.
bado watu. Hapana, Mungu au Roho wa kweli wa Mungu aliyenituma amesema nitamke hivyo. Kwa hiyo
Amina.
Amina.
salamu kama kwa mwanzo ilianzia kwenye hiki kinywa na leo imeishia kwenye hiki
Mm.
Kinywa.
Kinywa.
kinywa. Salimia tena.
Amina. Hosana mtume wa Bwana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Amina.
Full stop.
Amina.
Amina.
Mbende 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 nini?
Kona nyingi.
Kona nyingi hamjiamini. Amina, nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi
Amen.
Amina.
ya kuwepo kwenye hizi maiki za Starter Gospel Radio.
Amen. Amina.
Mie kama mtume wa Mungu, Mtume GK Mwansasu, ni kweli natoka kwenye huduma inayoitwa Homina, ni kifupi cha huduma inayoitwa Hosanna Ministry of All Nations.
Amen. Amen. Naam. Amen.
Hii ni huduma ya kimataifa. Ninaposema ni huduma ya kimataifa, si kwamba ni huduma iliyozaliwa Ulaya. Hapana, manake shughuli zake, utendaji wake wa kuhudumia ni duniani kote.
Naam.
Ndio maana tunasema ni ya kimataifa, manake sio ya ndani tu, ni ndani na nje.
Amina.
Kwa hiyo naamini wengi wanaotufuatilia na wanaotusikiliza, hii huduma ndio iko hivyo, na ipo Njombe, imezaliwa Njombe, imeanza kutenda kazi Njombe, ikielekea mabara yote duniani kote, kwa sababu Mungu ametaka hivyo, na huyo Mungu ndiye mwenye hii huduma. Kwa hiyo mimi ni mtumwa na ni mtume niliyetumwa Na Mungu kwa ajili ya hiyo kazi maalum.
Naam. Naam.
Hii huduma ipo Njombe, mtaa wa Sido, zilipo ofisi za Starter Gospel Radio.
Amina. Amen. Amen.
Mahali hapa ndipo utatupata, ndipo utatukuta.
Amen. Amen.
Hii ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa.
Amen. Na kukombolewa.
Daktari wake ni jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.
Naam. Amina.
Naamini anayetusikiliza, aliyefungulia hiki kipindi, aliyefungulia hii Starter Gospel Radio, hakika naamini amesikia.
Naam. Amen.
Mimi ni mtume, narudia tena, nimetumwa kwa ajili ya kazi maalum.
Amina. Naam.
Nimebeba sanduku la agano ambaye ndio Mungu mwenyewe, upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Naam. Na uvumilivu.
Lazima nimtambulishe Mungu aliyenituma.
Amen.
Amina.
Hilo tujifunze sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu tulio wengi tujitahidi sana, tunapomnadi Mungu, ni Mungu yupo naye mnadi.
Yupi?
Kwa sababu Mungu sio tija, Mungu ni Mungu.
Naam.
Kwa hiyo mimi Mungu aliyenituma ni Mungu ambaye yeye ni pendo, ni unyenyekevu na uvumilivu.
Amen. Amina. Na uvumilivu.
Huyu ndiye Mungu wa Israeli, ndiye Mungu wa madhabahu ya Homina ambaye anatenda siku zote, ni Mungu wa miungu.
Mungu wa miungu.
Amina.
Mungu wa miungu.
Wa miungu.
Hapo ningependa wapigie mstari.
Amina.
Achukue peni kabisa nyekundu. Akipigia hapo kuna kitu atajifunza zaidi.
Naam.
Kwa hiyo tunaposema ni Mungu wa miungu, manake madhabahu ya Homina ina uwezo wa kiwango cha hali ya juu.
Amina.
Hakuna kinachoshindikanika.
Naam.
Lakini mi kama mtume katika zile huduma tano zinazojenga mwili wa Kristo, mimi ni mtume,
Amina.
Amina.
sio nabii.
Amina.
Umenielewa?
Naam.
Ndiyo.
Wala sio mchungaji, wala sio mwinjilisti, wala sio mwalimu.
Amina. Amina. Sio mwalimu.
Na kama hizi huduma zitakuwepo, zinakuwepo kwa ule wakati ninavyotenda kazi kwenye madhabahu yake Mungu, na uwezo wa kutoa unabii.
Amen. Amen.
Mimi sio nabii, lakini na uwezo wa kutoa unabii, kwa sababu Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, anayetoa hivyo vipawa, anayetoa hizo karama, ndiye anayenena, aliyebeba hiyo roho katika huduma tano.
Amina. Unabii. Amina.
Lakini mimi nimetumwa na kazi maalum.
Amina.
Hilo lazima watu wajue.
Walijue.
Watu lazima watambue, lazima wafahamu, lazima wajue.
Amina. Amina.
Mimi ni mtume GK Mwansasu, nimetumwa kwa kazi maalum. Kazi mojawapo niliyotumwa nayo ambayo mbingu zinanisimamia na kazi maalum yake ni kwamba mimi nimetumwa kwa ajili ya kuvunja madhabahu za miungu, za ukoo, zile za shetani.
Amen. Amen. Madhabahu. Amina. Amina. Amen.
Kama vile mwana wa Mungu ambaye ndiye niliyembeba alitumwa kwa kazi maalum kwa ajili ya ondoleo la nini?
Amen.
La dhambi.
Dhambi.
Kwa yule Yesu ambaye ni Kristo, ambaye ni Masia, ndiye aliyoko ndani mwangu katika zile huduma tano ambazo yeye ndiye roho aliyebeba, ile roho yake ya kitume ndiyo inayotumika ndani mwangu kwa sasa kwa ajili ya kuvunja nini?
Amina.
Madhabahu za ukoo.
Madhabahu.
Kwa nini?
Amen. Amen.
Mungu aliliona hilo. Madhabahu za ukoo, miungu na mizimu ndizo chanzo zinazochelewesha ukuu wa jina lake Yesu Kristo, kutambulika kwake Mungu katika matendo yaliyo makuu.
Naam. Naam. Amina.
Kwa hiyo nimepewa hili anga la Njombe kwa ajili ya hiyo kazi.
Amen.
Nyanda za juu kusini, Tanzania nzima, bara na visiwani, hatimaye Afrika nzima na duniani kote, mabara yote, mabara yote.
Na visiwani.
Unajua mara nyingi watume baada ya Yesu Kristo kufufuka, mara nyingi tulitumwa kwa mataifa.
Ndio.
Mtume Paulo alitumwa kwa mataifa.
Kwa mataifa.
Hadi leo sisi imetufikia. Na mimi katika kwa mataifa nimetumwa kuanzia Njombe kwenye
Amina.
Amina.
miungu. Kwa nini? Njombe ni lango la kuzimu.
Naam.
Hilo watu wanatakiwa wajue. Kwa hiyo unapopambana maisha yako ya kiroho kwenye hili anga la Njombe, unatakiwa utembee kwenye utakatifu wa kiwango cha hali ya juu sana.
Tulitambue. Amina.
Njombe naabudu mno miungu. Miungu. Mungu alisema, na ndio maana akanileta, na kazi ya Mungu inaenda vizuri.
Miungu. Amen.
Hilo
Amina.
Inatendeka.
halipingiki, hilo naomba niwahakikishie.
Amen. Amen.
Hilo halipingiki, naomba niwahakikishie.
Amina. Amina mtume.
Madhabahu nyingi Njombe zimeanguka.
Amen.
Zimeanguka, manake Kristo sasa yu hai katika hili anga na hii ardhi.
Naam. Yu hai. Amen.
Koo nyingi Hakika zinamrejea Kristo wa ukweli.
Amina.
Sijabeba udini, sio udhehebu, sio Pentekoste.
Sio Pentekoste.
Mungu niliye naye ni Mungu aliye hai, Mungu wa miungu, ambaye kila mmoja mwenye roho na mwili akiamua kukaa ndani mwake, hakika ataona udhihirisho kwenye maisha ya kwake.
Amen. Amina.
Watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, ndugu wasikilizaji, tufungue kipindi kwa maombi.
Amina. Amen. Amina.
Takatifu, takatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, nasema asante kwa kunipa muda na uwasaa na kibali cha kuwepo kwenye hizi maiki. Mimi ni mwanadamu tu, akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ndiye niliyembeba kwa ajili ya kupigana hii vita. Naamini injili niliyoibeba, kazi niliyoibeba, ibada zake ziko kwenye ulimwengu wa roho. Tunapigana na falme na mamlaka na wakuu wa giza hili, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana. Baba, naamini roho za kuzimu zinatambua uwepo wangu mahali hapa, kwamba zenyewe lazima zitii na zikae chini. Miungu ya koo na makabila yote hakika lazima zipige saruti. Mizimu ya kila aina na roho zote za dhambi chini ya jua hakika lazima zikae chini. Baba, peke yangu siwezi. Itazame hii vita. Roho wa kweli wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, ni mwalimu na ni kiongozi, niongoze katika mahubiri haya. Nimewekwa mahali hapa kwa siku ya leo kwa ratiba maalum kwa ajili ya kuipanda hii mbegu. Hakika inaenda kuota. Ninafunga roho za kuzimu, ninafunga roho za udini, ninafunga roho za madhabahu, ninafunga roho za wachawi, ninafunga roho za kiganga. Hakika Mungu wa Israeli, helima kuanzia sasa hawezi akapotoa hili neno. Baba, hebu tazama kwa uwasa wale wote waliofungulia hiki kipindi cha Starter Gospel Radio, wale wote ambao ni waabudu halisi, ambao wamebeba wameshika ili koti kwa ajili ya kuhubiri Injili na kuieneza Injili ya kwako kwa ajili ya kupambana na hizi madhabahu. Hakika kwa huu wasaa, achilia majeshi ya malaika wako wote. Unatambua ni vita kwenye ulimwengu wa roho, Mungu wa Israeli, kwa mamlaka ulionipa. Naamini na ninatamka kuanzia sasa, mbingu, anga na vyote vinyamaze kwa ajili ya utukufu wa jina lake Yesu Kristo. Manake Kristo kwa sasa amesimama, anatamka, hakuna wa kunyanyuka, hakuna wa kusimama. Mbingu zote ziko tayari katika yote. Tunajiweka wakfu mikononi mwako kwa uwasaa. Tembea pamoja na sisi katika hili gurudumu la kuipanda hii mbegu katika jina la Yesu Kristo. Amina, watu wa Mungu.
Amina.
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 Naam. Na hivi sasa msikilizaji, tunakukumbusha tena nambari yetu ya studio ni 0673906907. Hiyo ni nambari ya ujumbe mfupi wa maandishi ambao unaweza kutuma swali lako na ukajibiwa na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta Mtume GK Mwansasu kutokana na somo ambalo anaendelea. Tunakukumbusha kwamba leo ni siku ya 4 ya somo ambalo linalohusu zipo dalili nyingi za kukuwezesha kutambua kama umeunganishwa na madhabahu za ukoo ama za kishetani. Kwa kutoka hapo ulipo, endelea kutega sikio lako ili upate kujifunza mengi. Yamkini somo la kwanza ulipishana nalo, ama somo la pili, ama somo la tatu, lakini leo ni somo la 4. Keti kando ya redio yako ili upate nafasi ya kujifunza. Katika hizo dalili, je, wewe ni miongoni au wewe si miongoni? Kama unapobaini kwamba wewe ni miongoni, basi unapaswa kuchukua hatua, kwa sababu unapaswa kujua kuwa kile ambacho kinaletwa kwa siku hii ya leo kimekusudiwa kwa ajili yako. Basi mtume wa Mungu, karibu uweze kuendelea na kijiti hiki.
Asante sana ambavyo nimepewa na Mungu kulingana na namna nilivyotumwa kwa ajili ya kazi maalum.
Amina.
Amen.
Zipo dalili nyingi za kukuwezesha kujitambua kama umeunganishwa na madhabahu za ukoo.
Amen.
Tunaposema madhabahu za ukoo, mabano tunaweka za shetani.
Amina.
Kwa hiyo kama vile nilivyofundisha takribani zaidi ya miaka na miaka kwamba kuna aina mbili za madhabahu.
Amina.
Kwa hiyo madhabahu ya Mungu wa Israeli inapambana na madhabahu za shetani.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye unashiriki kwenye madhabahu za ukoo, hakika Umekaa kwenye madhabahu ya shetani.
Amina.
Manake matendo ulionayo mara huko ni giza. Kwa tunapojadili hizi madhabahu mbili ni nuru na giza. Kwa hiyo ondoka gizani uje nuruni, Homina. Kwa hiyo Homina ni madhabahu yenye nuru.
Amina.
Naamini shida, dhiki na matatizo hakika ndivyo chanzo cha matatizo yanayotokana na madhabahu za ukoo.
Amina.
Kwa nishafundisha kwamba zipo dalili nyingi za kukuwezesha kujitambua.
Naam.
Kwa neno muhimu hapa, kujitambua.
Kujitambua.
Wengi watu hawajitambui. Wengi watu hawatambui kwamba hii changamoto ninayopitia chanzo chake nini.
Amina.
Kwa hiyo kwa niaba ya ile nguvu ya mbingu mimi nimetumwa ili nikwambie kwamba dalili nyingi, maisha unayopitia, vilio vingi, chanzo chake ni madhabahu za ukoo wa kwako ambazo ni za shetani.
Amina.
Kwa wakati uliopita, wakati nawafundisha nijaribu kufundisha kwamba kama unaota uko kwenye mapagare, yaani mapagare vile vijumba visivyoisha vya vijijini na mjini. Hilo ni sehemu muhimu sana. Kwa nini nasema vijijini na mijini? Jamii inaishi katika sehemu hizi mbili.
Amina.
Asili ya watu, hizi madhabahu asili yake ziko vijijini. Manake kwenye mila na nini
Na desturi.
Kwa tunapojadili vijijini ni wale watu wanaosimamia mila na nini Kwa hata kama upo mjini lakini asili yako na maisha yako ni ya mila na desturi, wewe upo kijijini.
Na desturi.
Upo kijijini.
Unayenisikiliza kwa sasa, jitafakari, mwenendo wako ni wa kimila na desturi. Kama unaota upo kwenye mapagare, ujue kwamba pia umeunganishwa na madhabahu za nini?
Za ukoo.
Kwamba kama kila ukilala unaota umelala kwenye mapagare. Pagare la aina gani sasa? Kuna yale mapagare ya udongo na vinyasi,
Vijumba vya nyasi.
Vijumba vya nyasi. Umepigwa pini wewe. Unajua kwamba umefanyaje?
Umepigwa pini.
Kama upo mjini unaamkia, unaota, unalala kwenye mapagare, manake wewe umepigwa nini? Pini. Yaani manake mila na desturi za ukoo wako wa kule kijijini kwenu ziko pamoja na wewe hapo unaposema uko mjini.
Umepigwa pini.
Kwa wewe unayetusikiliza, unayetufuatilia, nilijaribu kufundisha na kuelekeza. Kwa kama una ndoto za namna hiyo, ujue kwamba umeunganishwa na madhabahu za ukoo. Wewe kutoka sio rahisi.
Si rahisi.
Sio rahisi mpaka uamue kufika Homina. Hilo halifichiki.
Amen.
Tusiposema kweli hatutakuwa uhuru.
Hatuwezi
Na mara nyingi kweli inatuweka kuwa huru kuliko tukaficha ficha tu. Kwa kama unaota huko kwenye mapagare, ujue kwamba pia umeunganishwa kwenye nini? Kwenye madhabahu za ukoo. Nikafundisha tena kama unaota unakimbizwa na wanyama, mfano simba, chui, mbwa, nyoka, ujue kwamba umeunganishwa kwenye madhabahu za ukoo. Manake unamilikiwa na nguvu za giza. Manake shetani amebeba nafasi ya maisha ya kwako. Wewe unayetusikiliza, unayetufuatilia, jiulize ni changamoto gani ulionayo? Una hizo ndoto? Na kama una hizo ndoto, njoo Homina ili uweze kufunguliwa, ili uweze kulala wala usiote kama unakimbizwa nao wanyama au uamkii kwenye mapagare.
Amina.
Vile vinyasi vile. Mmenielewa?
Amina.
Vijumba vina matete matete, vijumba vina manani, vina mianzi. Sisi kule kwetu ndo vijumba vile. Unajua mimi ikiwa ninavyomaliza shule, unajua sisi kwa mila na desturi, mtoto wa kiume anatakiwa kutokea kwenye nyumba ya baba. Kwa nikajenga kamoja kama hapo Kanyasi bwana.
Kanyasi. Na uko unatamba una ghetto kijijini.
Nina ghetto bwana. Nina ghetto. Na ujana wangu bwana, msichana mmoja nikamchukua kwenye kwa ghetto. Na kule kijana anambia, da, huyu ni kijana huyu.
Na anamiliki.
Unaona? Kageto nimekandika na matope. Kitanda sasa utacheka. Nimetengeneza kitanda cha miti.
Cha miti.
Cha matete, cha mianzi. Godoro ni nini? Mikeka.
Mikeka ya kienyeji.
Mlota ananiangalia.
Mimi nimezaliwa kijijini.
Ndio.
Nimekaa kwenye mila na desturi. Kwa nimeondoka huko. Kwa sasa niko kwenye yale. Kwa ukiwa unaona unaota Lucy ananiangalia. Lucy mwanangu, haya. Wewe umekulia kwenye bati hivi. Amina, naamini wengi walitufuatilia wakajifunza katika hiyo hali. Leo tuna mwendelezo tena wa mara pale pale. Zipo dalili zile zile. Ili uweze kujua hizo dalili, tujitambue katika hizo dalili, lazima tuangalie vitu ambavyo sasa nitavisema. Mojawapo, kama umejenga nyumba kwa muda mrefu na nyumba hiyo haiishi. Kama umejenga nyumba kwa muda
mrefu
na hiyo nyumba haiishi, ujue kwamba umeunganishwa kwenye hizo madhabahu za ukoo hizo za shetani. Yaani maana yake kwenu kuna roho ya kutoendelea. Kuna roho ya kutofanikiwa kujenga nini? Nyumba. Kwa hiyo roho ile ulipoanza kujenga nyumba wewe, ile roho ikainuka, ukapigwa uchumi kuisha. Ukaanza uzito na uvivu kwa ajili ya kuendeleza kumaliza nyumba. Kwa nini? Zile roho asili za madhabahu za ukoo, asili yake ni kutofanya maendeleo. Ndio maana walio wengi, kama utaweza kumaliza kujenga hiyo nyumba, zile madhabahu, ile miungu itakachokifanya inakuua. Kwa sababu unaleta kitu ambacho wao kwao kwenye madhabahu yao hakipo. Ndio maana unakutana na watu walio wengi mpaka leo hii. Ana mshahara mzuri tu, ana nyumba. Na hivi ninavyofundisha, wapo watu nyumba zao zimeishia kwa muundo huu, haijaisha, anashindwa kumaliza. Ewe ambaye ulishaanza kujenga nyumba kwa muda mrefu haijaisha, kumbuka, amka usingizini, manake wewe ukoo wa upande wa baba yako, ukoo upande wa mama yako, ukoo upande wa mme wako au mke wako, una agano la kutofanya maendeleo, la kujenga nyumba. Njoo Mina, ufunguliwe na hicho kifungo cha hiyo madhabahu. Ikisha kuondoka hiyo madhabahu, baada ya kutoka kwenye maombi ya Homina, manake ukaokoka ukamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, ukatembea kwenye misingi ya ile madhabahu ya Kristo, utaona hiyo nyumba mnaenda kuimaliza.
Amina.
Ewe baba, ewe mama, enyi wanandoa, naamini mna hicho kilio. Ni wengi sana. Ni wengi sana. Unajua Mungu anapotoa funuo la kitu, unajua kwamba chini yake kuna wanadamu wanapitia hiyo changamoto. Kwa wapo wengi sana wanaopitia hii changamoto. Wengi katika nyumba, wengi katika viwanja. Toka alijenga msingi tu. Baada hapo hamna kitu, fedha haipatikani. Na fedha ikipatikanika ni magonjwa ndani ya nyumba au misiba, shida mbalimbali. Na jamii, haya ndiyo maisha wanaoyaishi. Mapagale ni mengi sana. Nenda humo Matalawe, sijui nenda wapi, miji yote hapa mjini. Nenda utaona hiyo hali.
Mapagale unakutana nayo.
Watu roho zao za ukoo wanazotoka zinapinga kujenga nyumba. Kuna watu sio kwamba wana mshahara mzuri tu. Baba ni mfanyakazi, mama ni mfanyakazi. Mwisho wa mwezi wakikaa, kila mtu akija na mshahara wake, acha ni mshahara mkubwa tu.
Mzuri tu.
Mfano tu, ngoja ni unajua ifike sehemu katika ujenzi wa nyumba hakuna kitu ambacho ni kitu rahisi sana kama kununua bati. Hata wewe sikizo ukitaka nunua bati ziweke ndani. Ni bei rahisi. Unajua bati sio gharama katika kujenga nyumba.
Katika ujenzi.
Katika ujenzi. Lakini unaweza kukuta baba ana mshahara wa milioni 2 au milioni 1 na mama naye hivyo hivyo. Wangekaa bila hizo madhabahu katikati yao wakichanganya ile fedha, si wana milioni 4 au milioni 5.
Ndio.
Tena wana bati la msauzi. Lakini kila unapofika mwisho wa mwezi ni matatizo, kila mipango yao inaharibikia njiani. Kwa nini mipango yenu inaharibikia njiani? Ya kujenga nyumba, ya kumaliza nyumba, inabaki kwa pagale. Roho zinainuka. Ewe mwanaume, kwenu kuna roho ya kutofanya maendeleo, miungu yenu. Enyi mwanamke hivyo hivyo. Kwa unaweza kukuta hao watu wawili wamekutana, mmoja wapo ana changamoto ya ukoo anaotokea, ndio chanzo cha kutomaliza hii nyumba.
Amina.
Baba na mama wanandoa, kwa baada ya kusikiliza ujumbe, kaeni mtafakari, chukueni hatua, njoni Homina.
Amina.
Hawa watu wote hata tunaowahubiria wameokoka.
Amina.
Wameokoka afu wanashindwa kumalizia nini nyumba?
Nyumba.
Wamepanga tu.
Panga wanazalia watoto, wamejaa humo watoto. Tafikiri panya wamejaa humo. Na walokole wanazaa bwana, usilete masiara. Wanazaa walokole. Wanazaa.
Wanasema wanatimiza andiko la kusema nendeni duniani, nendeni mkaijaze dunia.
Kujaza dunia ni kuhubiri Injili, sio kujaza mapaka yamejaajaa hapa. Kwa hiyo ningependa mnaotufuatilia mlitazame hilo. La kwanza ni hilo, kama umejenga nyumba kwa muda mrefu, hiyo nyumba iishi, ujue kwamba tayari umepigwa pini. Tunaposema kupigwa pini, unaweza kuwa umerogwa. Kuna adui tu jirani yako kwenye huo mtaa, kuna wachawi ndio waliosababisha nyinyi msimalize nyumba yenu.
Amina.
Mbili, kama umekuwa ni mtu wa matumizi makubwa ya fedha yasiyo ya kawaida, pigwa pini.
Sio ya kawaida.
Hela ikifika mkononi, yani wewe acha. Fedha sio msingi wa maendeleo.
Ikiisha ndo unashtuka.
Kwa jitafakari unayenisikiliza. Kila unaposhika fedha, matumizi yako yakoje? Ndio maana yake mara hapa. Kwa sababu fedha huwa inatafuta kwa kwenda. Na ni nani anayesababisha fedha iende mara? Ni roho yako. Inataka kufanya nini? Inataka kufanya maendeleo au inataka kuonekana tu? Kwa hiyo mbili nasema hivi, kama umekuwa ni mtu wa matumizi makubwa ya fedha yasiyo ya kawaida, tayari wewe umerogwa, tayari wewe umepigwa pini na madhabahu za ukoo zile za shetani. Manake kuna watu wameshika hatima ya nyota yako ili usiendelee. Manake thamani ya fedha ni vitu. Watu wengi sana wanashindwa kuelewa. Kama una fedha nyingi, unapata hata milioni 50 mwisho wa mwezi, kama hatuoni unachofanyia wewe, hiyo milioni 50 haifanyi lolote, Haina maana.
Haina maana.
Ndio maana kwa Kristo uliokoka katika roho na kweli, ukikaa kwenye madhabahu ya Mungu wa ukweli yenye sadaka mbalimbali na Kristo anakuridhia, hata kama unapata milioni, utamzidi yule mwenye milioni 50. Kwa sababu 100% Kristo ndiye anayekupangia budget na matumizi halisi.
Amina.
Anajua kabisa, mwanangu, baada ya huu mwaka unatakiwa kuwa na nyumba. Baada ya kuwa huu mwaka unatakiwa watoto wasome. Baada ya hii unapangiwa. Upangiwi na miungu, naomba mnielewe hapo.
Amina.
Upangiwi na nini?
Na
Na miungu.
Kwa hiyo hata kama unapata milioni uliookoka katika roho na kweli kwenye madhabahu ya Kristo, utakuwa na maendeleo kuliko yule ambaye ana madhabahu ya ukoo akipata milioni 50. Kama umekuwa ni mtu wa matumizi makubwa ya fedha yasiyo ya kawaida, we umepigwa.
Fedha.
Kwenye biashara mara nyingi maadui, miungu mara nyingi inapanda hiyo roho.
Hiyo roho.
Mtu akishika tu hela anawashwa kuitumia fedha. Hiyo ni roho. Tukifundisha kama haya, tutaona maendeleo watu na mabadiliko. Tunachotaka kuona madhabahu hizi za ukoo za shetani au shetani na utumwa wake, hatutaki aonekanike kwa watu waliookoka.
Amina.
Kwa wengi watu wameokoka wako kwa Kristo, lakini madhabahu bado zinawaendesha, ndio zinazowacontrol.
Amina.
Mimi neno watumishi wa Mungu,
Ndio.
Amina.
wengi watu wameokoka, lakini wanaongozwa na madhabahu za ukoo, ndio inompangia hii fedha, fanya hiki, hiki
Amina.
Fanya hiki.
fanya hiki. Sisi kwetu hatustahili kuwa na gari, sisi kwetu hatustahili kuwa na nyumba, sisi kwetu ukioa lazima uwe na mitara. Mtu akipata tu mshahara anapotea, ikiisha ndo anafanyaje?
Anarudi.
Anarudi.
Na kamama na kenyewe utasikia huyu mume wangu wala ni tabia yake, na wewe kwenu kuna hiyo roho, ndio maana umekaa mahali hapo. Tatu, kama una roho za kudhulumiwa, kama una roho ya kufanyaje?
Ya kudhulumiwa.
Ya kudhulumiwa au roho ya madeni. Hewe unayetufuatilia, hewe unayetusikiliza, kama maisha yako umebeba roho ya kudhulumiwa au una roho za madeni, fahamu pia umeunganishwa na madhabahu za ukoo. Madeni ni roho, kudhulumiwa ni roho, manake nguvu kazi yako imeshikiliwa na watu fulani.
Amina. Amina. Nenda bure.
Ndio maisha wanayoishi watu.
Mm.
Jitathmini katika haya ambayo nayaeleza na kukufundisha. Je, yako kwenye maisha yako?
Mm. Mhm.
Narudia tena, kama una roho ya kudhulumiwa, wengi watu wanafanya kazi anadhulumiwa, apewi mshahara.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kuna roho imekaa ambayo imeshika hatima yako kwamba ukipata mshahara wewe utaendelea. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa shida tu.
Mm.
Wenzio wanapewa mishahara, we upewi. Yaani uthaminiwi. Kazi mmefanya sawa. Kuna hawa mafundi kujenga. Unaweza kuwa umealikwa umeenda kujenga sehemu fulani hivi, wenzio wanalipwa. Inapofika zamu yako utasikia bosi hajatoa hela.
Amesafiri.
Amesafiri. Na kama utapewa, utapewa nusu ya haki yako. Lakini wako wenzio wamepewa haki yao ile ile. Manake wewe kuna roho inayotembea kwako ya ukoo wa kwenu, ya madhabahu za kwenu, inasoma kwamba wewe uruhusiwi kuwa mtu kati ya nini? Ya watu. Lakini umetumia jasho lako. Umetumia nguvu yako. Unaona? Kwa hiyo angalia sana hizi madhabahu. Mwangalie sana shetani. Manake unakuwa umerogwa, umeshikiliwa mara kwamba wewe uruhusi kuwa mtu kati ya mtu. Uruhusi kuwa na maendeleo. Unafanya kazi ofisi hiyo hiyo. Mwisho wa mwezi unafika. Bosi anakuambia sasa hivi hatuna mishahara. Lakini wenzio waliitiwa pembeni. Waliishiwa, wameitiwa pembeni, wakapewa, wewe unaambiwa subiri subiri mwezi ujao. Na kama unapewa nusu. Na wakati hela ipo, ni haki yako, umefanya kazi. Usimlaumu huyo bosi. Kuna roho iliyotangulia mbele ya babu yako, ya bibi yako, ya shangazi yako, upande wa mkeo, upande wa mme wako. Ile ndio inayosoma mbele kwamba huyu haruhusiwi. Huyu haruhusiwi kumiliki nini fedha. Huyu haruhusiwi, akiwa anakimiliki fedha atafanya maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu hatima yako wewe ina vision kubwa. Kwa ile vision kubwa ndio inakuwa imepingwa, imezuiliwa, ndio maana hayo yote anafanyaje, anatokea.
Unaanza kumchukia na bosi wa watu.
Unaanza hata kumchukia na bosi wa watu. Kumbe ni bibi yako ndo anayetangulia pale.
Kumbe tatizo ni wewe.
Bosi usiku mzima amepanga kabisa mishahara ya wafanyakazi.
Ya wafanyakazi.
Asubuhi anapotaka kugawa, bibi amefika.
Hatakiwi
Huyu hatakiwi. Huyu afanyage tu. Afanyage tu. Madeni ni roho. Mshahara wako, fedha yako haitoshelezi kila siku. Wewe ni kukopa tu. Madeni ni roho. Na hii roho inapandwa ili wewe iweze, yani isitimize hatima. Watu wengi sana wanaishi na madeni. Madeni ni roho. Walimu wana madeni mengi sana. Kuna roho imepandwa katikati yao. Lazima tuseme.
Amina.
Mimi ni mtume saizi hapa nafunuliwa, nianzie wapi kwa walimu? Kuna roho iliyopandwa kwa watumishi wa serikali ambao ni walimu. Madeni, madeni ya kila aina. Madeni ya kila aina. Walimu wana madeni bwana. Ndio maana hata vitaasisi vingi vimeanzisha kwa ajili ya hilo. Hapana.
Walimu.
Ni roho iliyotoka kuzimu imeingia kwa ajili ya kukomoa thamani ya walimu. Unajua katika watumishi wa serikali ambao wana thamani kubwa ni walimu.
Ni kweli.
Kwa sababu hata rais amefundishwa na nani?
Na mwalimu.
Hivi mitoto kama hii unayoiona, mitoto ya miungu hii iliyotoka kwenye madhabahu ya kila aina. Mwalimu ndo alitoa akili eti liwe na lenyewe lijitu katikati ya watu.
Katikati ya watu.
Lakini walimu wanatia huruma.
Ndio.
Kuna roho iliyopandwa kwenye ile idara ili wale watu waweze kushushwa thamani yao. Kwa hiyo kama una roho ya kudhulumiwa na roho ya madeni, ufahamu kwamba umeunganishwa na madhabahu za ukoo. Manake wewe kutoka kwako hakupo, ni madeni tu. Na wana madeni watu bwana. Njoo Mina, hiyo roho tunaiondoa. Ikishaondoka ndipo utakapogundua, hivi mimi kumbe mshahara wangu wa 100,000 unanitosha. Na utafanya maendeleo yaliyo makubwa.
Amina.
Kwa hiyo kama una roho ya kudhulumiwa, una roho ya madeni, ujue kwamba miungu au shetani au umerogwa ili wewe usifike mbali. Tatizo litaishia wapi? Homina. Narudia tena, madeni ni roho. Wengi watu hawajui madeni ni nini.
Ni roho.
Watu walio wengi wanamalizwa kwa njia hiyo. Manake hata ile nyumba ambayo ulijenga lazima iuzwe. Vitu vya ndani lazima ifanyaje?
Viuzwe.
Kusudi tu wewe utaki kuwa mtu kati ya nini?
Ya watu.
Ya watu. Naamini wanaotusikiliza, kwa sababu haya ndiyo maisha ya jamii na shetani anaishi kwenye hii madhabahu za hao watu. Hakika hii changamoto ipo. La mwisho ni nne, kama watu wanakuwa wagumu kukusaidia. Yaani wewe kila unapotaka kuomba msaada mara pote wa kufanya kitu chote ili uweze mbele, watu hawakuelewi elewi, wanakuahidi ahidi tu. Wewe umepigwa pini. Una mradi mzuri tu, una wazo zuri ili ufike mahala wakusaidie, yani hawakuelewi. Ujue kwamba wewe tayari umepigwa pini. Maana yake roho inanena ya madhabahu ya ukoo wa kwako.
Je, ni upande wa baba? Ni upande wa mama? Ni mme wako? Ni mke wako? Kwa nini nasema? Kuna watu wengine waume zao wamesoma mpaka leo hawana kazi. Amesoma pale alipoenda kuomba, ana uwezo hata interview akashinda, lakini anaitwa mwingine. Huwezi ukasaidiwa. Kuna roho inanena. Kuna roho inafanyaje?
Inanena.
Inanena. Ile roho tunaitoa kwa njia ya madhabahu ya Mungu wa Israeli kwa kupitia Homina. Kwa hiyo mimi ni mtume, nimetumwa kwa ajili ya kubadili hatima za watu kama kusudi la Kristo alivyokuja. Kwa anayenena, anayeongea si mie, ni Kristo ndani mwangu kwa kupitia roho ya kitume, kama huduma tano zinazojenga msingi wa nani? Wa Kristo. Sawa, watumishi wa Mungu.
Amina.
Mimi nilipewa hivi vitu vinne. Hivi vitu vinne ndivyo nilivyopewa. Lakini hivi vitu vinne ili viweze kuondoka, lazima urejee sasa kwenye nini? Kwenye madhabahu. Nilishawaambia nini maana ya madhabahu. Madhabahu ni sehemu maalum ambayo imechaguliwa kwa ajili ya watu kwenda kuabudu, kwenda Ibada ndo asili ya wana wa Adamu.
kuabudu.
Hilo lazima ujue. Unasikia, uliumbwa kwa kusudi la kufanya nini? Ibada. Ndio maana kuna madhabahu za aina mbili. Nini maana ya madhabahu? Ni sehemu maalum ambayo imechaguliwa kwa ajili ya watu kwenda kuabudu na kutoa sadaka zao mbalimbali kwa Mungu wanaye muamini au miungu wanaoiamini. Mungu wanayemwamini au miungu wanaoiamini. Kwa sababu madhabahu ziko za aina mbili tu. Kuna madhabahu ya kweli ya Mungu wa Israeli na kuna madhabahu ya shetani. Madhabahu ya Mungu wa Israeli ambayo ni Homina inatoa baraka. Madhabahu ya shetani inatoa laana. Kwa hiyo changamoto unayopitia inasomeka wewe upo kwenye hii madhabahu yenye laana. Kwa hali halisi na maisha unayoyapita, magonjwa, sijui ndoa ina shida, haina amani, mme wako hajatulia, sijui mke wako hajatulia, fedha ieleweki, maendeleo hakuna. Kuna laana kwa ufupi. Wewe umelaaniwa. Kwa ili laana iweze kukuondoka, lazima uje kwenye madhabahu ya Mungu ambayo ina baraka ili uweze kubarikiwa. Kwa njoo Homina uweze kufunguliwa na hicho kifungo. Madhabahu za ukoo ziweze kukuachilia. Hakika madhabahu ya Mungu yenye baraka itaachilia nguvu halisi ya maendeleo kwako, kwa Mungu anayemwamini au miungu wanaoiamini. Ndio kazi ya wanadamu chini ya jua. Kama upo kwa Mungu, upo kwa shetani. Maana unaabudu miungu. Mimi nimetuma kukuondoa. Kuabudu miungu ni dhambi. Ndio maana una magonjwa. Ndio maana ndoa ina shida. Wewe unashinda shida kwa waganga tu. Kwenu wanatambika tambika tu. Alinifurahisha mtumishi wa Mungu mmoja juzi, alikuja ili tuvunje madhabahu za ukoo. Yaani yule mtumishi wa Mungu bibi yake, yani upande wa mamake, walipanga kulingana na nyota alionayo kwamba ndio wamrisishe uchawi. Lakini toka mdogo hali yake yeye madhabahu ile ya ukoo haipendi. Yeye uokovu ndo anaopenda.
Amina.
Kwa toka amefika hii Njombe, katika maisha yake yote anasumbuka sana na hizo roho. Amezunguka sana. Kwa alipofika Homina ameendelea kukombolewa, amekombolewa. Mara siku nyingine bibi yake ndo huyo huyu, kwa nini hata kazi na amesoma, kazi hakuna, Hana kazi.
Hana kazi.
Na anakuambia yani juzi sasa amekuja ili tuvunje nini? Madhabahu kwa hiyo sadaka. Ndipo bibi alipoibuka.